Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Hata kama ana kitu kama wewe unachofanya.
Aina gani, kwa sababu hata kama ana kitu kama wewe, yeah, kwa sababu kila kitu kinafanyika under control, unajua, eh?
Yes sir.
So mimi naona kama tambo ziwe zinatusaidia, lakini zisiwe zinaturudisha nyuma, kwa sababu leo nataka niende kwenye festival nione going on there, kwa sababu naona tambo ni nyingi, nimepita pita kwenye magroup unaona mambo ni fire.
Zisizidi sana zikaturudisha nyuma.
So let's see kwamba ni matambo ya namna gani, kwa sababu unaweza ukawa unatutambia kumbe hamna chochote.
Yeah. Mambo yatakuwaje? Umeona bana?
Rastafari now, ili tujue kwamba matambo yako ni very moto, ni kwamba tunataka tuone fans wanatakaje, fans wameenjoy, fans ikoje.
Yeah. Performance ikoje? Umeona eh?
Yeah. So isije ikawa ni propaganda spreading over nini.
Action iongee. Au ndo tunaumizana, yani tambo mwisho wa siku zinatufanya sisi wenyewe tunarudi chini pia.
No, we need to go to march forward.
Inakuwa sio nzuri eh. Yeah.
Unajua hatuhitaji kurudi nyuma.
Yes, Rasta.
So sisi kama marasta, peace and love, unity, freedom. Yeah, all hizi zote ni pillar za rasta. Naweza nikasema hivyo, so
Yes sir. Maana matambo yapo hadi Jamaica unajua.
yeah.
Jana tu nimeona wanaendelea kubishana Bounty Killer pamoja na Elephant Man.
Kawaida.
Wanabishana kweli yani. Yani kweli kweli yani. Unajua kwa sababu tambo lazima zipo tu, lakini kuna mtu mwingine ndio hivyo hajazoea.
Wanajuana.
Kwa hiyo tukibishana naye inawezekana tukamtoa kabisa kwenye game, afu sio nzuri.
Lakini yeah.
Inabidi tumpate huyu mtu kwa sababu tunahitaji hawa watu pia. Koba Zion, kabla hujaondoka, huu mgogoro ambao ulianza labda kati ya Lucky Stone pamoja na ndugu yetu Mr. Kilimanjaro mpaka akasema kwamba inabidi nikae pembeni, ulikuwa unahusiana na nini hasa?
Mgogoro ulikuwa ni wa kawaida tu, unajua wanapokutanaga huwa wanatambiana sana wakati mwingine, kwa sababu Lucky Stone ni pure dancer, unajua. Kwa hiyo bado anavaa ule utamaduni wa dance sometimes wa kutaka kutamba, ya kutaka kusema yeye ni bora zaidi kuliko mwingine, yeye ni hivi, kwa kutegemea kwamba mwingine akisikia hivyo basi apate hasira naye afanye kitu kizuri zaidi.
Yes sir.
Lakini baada ya kubishana na Kilimanjaro ikatokea kama wamepishana Kiswahili, baada ya Kilimanjaro kuambiwa kwamba bwana, wimbo wako huu sio dance, wimbo wako huu hivi na hivi. Kwa hiyo hapo ndo alipopishana na mgogoro wao ndo ukatokea kuwa hivyo, na Kilimanjaro akaomba kwanza apumzike kidogo kwenye magrupu kwa sababu ya hiyo ubishi ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye na Lucky Stone.
Kwa hiyo yani itabidi tuendelee kufuatilia hii story ili tujue kwamba ni kipi ambacho kinaendelea pia na watu wa karibu.
No, yeah.
Lakini Boreda nafikiri ni watu ambao wapo karibu na Mr. Kilimanjaro zaidi na zaidi, kwa sababu alikuwa ni pati ya uongozi pia wa Boreda, hususan katika zile kanda ikiwemo kanda ya kaskazini, na naamini watafuatilia.
No.
Koba Zion, kutokana na time inabidi tuachane ndugu yangu. Shukrani sana. Naamini mtafuatilia kwa ajili ya kutujulisha kwamba nini ambacho kinaendelea kwa ndugu yetu Mr. Kilimanjaro.
Sawa, haina shida, tutajaribu kufanya communication na viongozi wa kanda tuweze kujua nini kinachoendelea.
Yes sir, yes sir.
Caribbean Experience. Experience.